Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum 'adhabun 'adhim. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul 'adhaba bima kuntum takfurun. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Tilka ayatullahi natluha alayka bilhaqqi wama Allahu yuridu dhulman lilalamin. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa ila Allahi turja'ul umur. Bado tuko kwenye sura yetu ya tatu, suratu Ali Imran, na leo tunaondokea kwenye aya yake ya 104. Waltakum minkum ummatun, na mnapaswa wawepo miongoni mwenu watu, baadhi yenu waumini kwa ujumla, wawepo kati yenu watu, kikundi cha watu kitakachokuwa na jukumu la kulingania dini na kuisimamia. Yaduuna ila alkhair, kikundi hiki cha watu kiwe kinawalingania wengine wakae kwenye hiyo kheri ambayo ni dini. Wayamuruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, na kikundi hiki kiwe kina masulia ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Yani miongoni mwa jamii yenu waumini waweko watu watakaokuwa mmewapa jukumu hilo, wanasimamia suala la kulingania na kuisimamia dini. Yale anayoyataka Allah wayasimamie yatendwe, yale asiyoyataka Allah wasimamie yadhibitiwe yasiwepo. Wa ulaika humul muflihun, jamii ya waumini itakayoishi hivyo, hii ndo jamii ya watu watakaofanikiwa. Mahusiano ya aya hii na tulizomalizia kwenye darsa ya nyuma, lamma hadhara taala min makaidi ahli alkitabi, baada ya Allah kututahadharisha na vitimbi wanavyovifanya watu wa kitabu dhidi ya imani na waumini. Wa amara bili'tisami bihablillahi watamassuki bishar'ihi alqawim, na aya zilizopita Allah alituamrisha tushikamane pamoja na akatukataza kufarakana, tushikamane kwenye dini yake ambayo ndiyo ya sawasawa inayokubalika mbele yake. Baada ya kutuhimiza hayo kwenye aya zilizopita, daa almu'minina ila alqiyami biwajibi da'wati. Aya hii tunayoondokea nayo leo, Allah amewaagiza waumini Daa almu'minina, amewaagiza waumini, ila alqiyami biwajibi da'wati ila Allah, waumini wasimamie jukumu la kulingania hii dini ya Allah. Iuzwe hii fikra kwa watu, muipigie kampeni, ihamasishwe, iwemo katika matendo ya kawaida ya viumbe hapa duniani. Kwa hiyo jukumu hili linahitaji wawepo watu watakaojitolea kulisimamia. Wal amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkari, pamoja na dawa kulingania, kundi hilo la watu liwe na jukumu la kuamrisha mema, yale anayoyataka Allah yasimamiwe, na kukataza maovu, bimaana yale asiyoyataka Allah yasimamiwe pia, kudhibitiwa yasiwepo. Wa amara, na ameamrisha Allah kwenye aya hizi tunazosoma leo, bilitilafi wa adam ikhtilafi, ameamrisha waumini waungane pamoja na wala wasifarikiane, wasikhtilafiane, wawe wana common goal. Amara bilitilafi, ameamrisha Allah waumini nyoyo zao ziunganishwe. Yeye mwenyewe anasema kafanya kazi hiyo, allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kwa kukupeni dini kaunganisha nyoyo zenu, wakati nyuma mlikuwa maadui, lakini baada ya kuziunganisha nyoyo zenu kwenye fikra ya dini, kwa neema ya Allah leo mmekuwa ndugu. Kwa hiyo huu udugu ulindwe, muwe wamoja na msihitilafiane kwenye suala la dini. Thumma dhakara ma halla bil yahudi, halafu Allah akataja kwenye aya hizi kilichowasibu Wayahudi minadhulli wasighari, minadhulli wasaghari, Mayahudi wamesibiwa na udhalilifu na ile hadhi na heshima waliopewa wakaiacha, kwa hiyo wakashuka chini. Allah akawaambia kwenye aya nyingi tu, wafadhalnakum ala alalamin, tumekufadhilisheni nyinyi juu ya walimwengu wengine wa zama zenu. Lakini wameikataa hiyo fadhila, wakajishusha chini. Walijishushaje? Bisababi albaghi waludwani, ni kwa sababu ya magomvi na kutengeneza uadui miongoni mwao wenyewe kwa wenyewe. Walihitilafiana, wakafanya makundi, wakajiona si wamoja, wakafarikiana. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi likawa linafurahia walichonacho. Sisi ndo wenyewe, wale sio. Sisi ndo tumepatia, wale wamekosea. Wakati dini yao ni moja, kitabu chao kimoja, mtume wao mmoja. Waumini wameonywa wasiwe hivyo, wasifikie huko, kwenye aya tunazoenda nazo hizi sasa hivi. Tafsiri yake ni kama ifuatavyo: waltakum minkum ummatun, wawepo miongoni mwenu timu ya watu. Hawa ni viongozi, lazima muwe mna uongozi, na viongozi wanakuwa ni best kuliko wengine, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, liya umma alqaum aqra'uhum likitabillahi ta'ala, anayepaswa kuwasimamia watu, kuwa imamu wa watu ni yule mjuzi wao katika kitabu cha Allah. Maana anajua anawaelekeza wapi, kule anakowaelekeza wenzake yeye mwenyewe kaelekea huko, kule anakowakataza wenzake yeye keshakatazika katoka huko. Akiongea neno lake mbele za watu linakuwa hoja, kwa sababu ni neno la Allah au la mtume. Mkimpinga mnampinga Allah na mtume wake, maana atakwambieni la Mungu, atakwambieni la mtume. Ana uwerevu au uweledi wa kukijua kitabu cha Allah. Allah anataka nini na yeye ndo anavyotaka kwa watu.
Kwa hiyo lazima wawepo miongoni mwenu, musiende tu kizembezembe. Hata wanyama nao wana viongozi wao. Kwa hiyo na nyinyi kama waumini, waltakum minkum ummatun, miongoni mwa jamii ya waumini iwepo timu ya watu ndio viongozi wao. Yad'una ila alkhairi, jukumu lao kubwa ni kuilingania kheri ambayo ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nini Mola wetu anataka, wao ndo wanahakikisha wanawafikisha watu kwenye analolitaka Mola wetu, wanalingania watu kwenye kheri. Wayamuruna bilma'rufi wayanhauna 'anil munkari, majukumu yao mengine baada ya kulingania, yani ni kuiuza ile fikra ya dini ya Allah kwa watu. Wanakuwa good campaigners, wanampigia kampeni Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kufanya dawa, wayamuruna bilma'rufi wayanhauna 'anil munkar, waamrishe yale anayoyataka Allah mema. Maarufu huwa ni mambo ambayo Allah kaamrisha, kaahidi thawabu watakayoyafanya na watakayoyawacha atawaadhibu kwa sababu wameasi. Na munkari huwa ni mambo aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, na akaahidi atakayeyafanya hayo atamuadhibu. Kwa hiyo hayo asiyotakiwa yadhibitiwe kwa usalama wa jamii nzima, kwa maslahi mapana ya jamii. Yasiyotakiwa yadhibitiwe, yanayotakiwa yahamasishwe, yatendwe. Na hili jukumu lazima juu yenu kuwe kuna watu wa kufanya hivi. Mfano mzuri mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiongozi mkuu. Allah kamrahisishia kazi yake kwa kumpa wasaidizi masahaba wake wa karibu. Alidelegate power, akagawa majukumu kwa watu. Hata alipofariki mwenyewe kazi yake ilipata wasimamizi wakaiendeleza. Ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Jamii itakayokwenda kwa mtindo huo, hiyo ndo jamii ya watu watakaofanikiwa mbele ya Allah. Kama sisi hatuna hizi sifa, hatuna mafanikio, hatuna kiongozi wa kusimamia dawa, hatuna watu waliokuwa na masuhulia ya kusimamia yale anayoyataka Allah yatendwe. Hayana mwenyewe, yametelekezwa, watu wanafanya mengine tena yasiyotakiwa. Hatuna watu ambao wanasimamia kudhibiti yasiyotakiwa. Kwa hiyo yale ambayo yasiyotakiwa ndo yanayotendwa sasa. Sasa imekuwa kinyume nyume. Ukilikemea lisilotakiwa, wewe ndo unakuwa mbaya katika dunia hii, utaandamwa kwa sababu hulitakiwe na wenzio, lakini wengine ndo dili yao, ndo inayowaweka mjini. Sasa hamwezi kufanikiwa kama hamjafanana na hii hali iliyozungumzwa hapo. Yaani maana yake, waltakum minkum taifatun lid'awati ila Allah, kwenye jamii pana ya waumini miongoni mwenu wawepo watu mtakao wakubali, mtakao waridhia, wabebe jukumu la dawa. Nini Allah anataka? Hicho anachokitaka Allah ndo kihamasishwe kwenye jamii pana ya watu. Sisi tunatakiwa tuende hivi, tunatakiwa tuwe hivi. Kwa hiyo wasiofahamu waelimishwe, wazembe wasiotekeleza wasimamiwe watekeleze, wanaovunja taratibu wasimamiwe wakae kwenye utaratibu. Lazima suala hili ili liwe na wasimamizi. Wakati wa Mtume na wale waliomuunga mkono, hakuwa na ujasiri mtu wa kwenda tofauti na wanavyotaka wasimamizi. Na ndio maana baada ya hijra pakazaliwa unafiki kule Madina. Maka hakukuwa na unafiki, Maka watu walikuwa wawazi tu. Aliyeamua kuwa kafiri hakuona haya kutangaza ukafiri wake, Anasema hadharani, mimi sikubaliani na dini yenu na ninaipinga kwa dakika zote. Na aliyesema mimi nimeamini, aliamini kwa gharama kubwa, anajua yatanifika ya kunifika, lakini mimi nimeamini. Kwa hiyo Maka hakukuwa na unafiki. Unafiki ulikuja Madina kwa sababu sasa Waislamu walikuwa wana power, huwezi kwenda tofauti nao ukabakia salama. Na ndiyo amri, kwa sababu amrun bil maarufi, unawaamrisha watu jambo hawajalizoea, hawalipendi, lakini sasa ni muhimu na ni lazima liwepo. Kwa hiyo hapo ni amri ndio inatumika, amrun bil maarufi. Ukiwa hapa utatakiwa uishi hivi, ukifanya utakavyo, sharia iko hivi, mkondo wa sharia utachukua nafasi yake. Kwa hiyo mafanikio ya waumini, wasifu wa jamii ya waumini uko hivi: lazima wawe wana wasimamizi, viongozi watakaobeba jukumu la dawa, kulingania, kupigia kampeni kile anachokitaka Allah. Msipigie kampeni mambo yenu tu ya kipuuzi ya kutafuta ugali. Muwe watumishi wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kulipigia kampeni lile aliloliagiza. Kwalo katuma mitume, kashusha vitabu, wawepo watu wa kufanya usimamizi kwenye hilo. Waltakum minkum taifatun lid'awati ila Allah, kama kuna jamii ya waumini miongoni mwao wawepo watu watakaobeba jukumu au watakaobebeshwa jukumu la kusimamia dawa, watu waende anakotaka Mola wao aliyewaumba. Halafu hawa watakaobeba jukumu, wayamuruna bilmarufi wayanhauna anil munkar, waamrishe yale mema yanayotakiwa, wayasimamie yawe yanatekelezwa kwenye jamii yao, na wasimamie kudhibiti au kukataza yale yasiyotakiwa. Wahakikishe hapa haya ni marufuku, hayatakiwi. Yaamuruna bilmarufi wayanhauna anil munkar, yani yaqumuna lilamri bikulli ma'rufin wannahi an kulli munkarin. Hawa viongozi wa waumini wasimamie kuamrisha kila jema lililotakiwa lisipuuzwe, wasimamie utekelezaji wake. Hili simeamrishwa litendwe, usimamizi unahitajika. Na wadhibiti na kukataza kila lililokatazwa lisilotakiwa. Si limekatazwa, dhibitini, msiachie jambo ndo limekatazwa, na mliokatazwa ni nyinyi. Kwa hiyo kwenye jamii yenu muhakikishe yanayotakiwa muyasimamie yawepo, yasiyotakiwa muyadhibiti yatoweke au yapungue kwa kiasi kikubwa sana. Lengo ni kwamba yasiwepo, yatoweke. Lakini kwa sababu hatufanani, waovu wanazaliwa kila siku, na ndiyo kanuni ya maumbile. Tumepita huku nyuma aya, Allah anasema yukhrijul hayya minal mayiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Kutoka kwenye mgongo wa muumini anaweza akazaliwa kafiri, na kutoka kwenye mgongo wa kafiri anaweza akatoka muumini. Kwa hiyo mchanganyiko huu mpaka siku ya kiyama utakuwepo. Nyinyi miongoni mwenu wengine wazuri, wengine wabaya. Wabaya kazi yao kuharibu, mudhibiti uharibifu. Ni kama maradhi haya, mutibu jamii yenu isalimike na maradhi haya. Yale yanayotakiwa ndiyo afya yenu na ndiyo salama yenu. Mkiyatoesha hayo hamna usalama, muhakikishe yanatekelezwa. Kwa hiyo watu watakaopewa jukumu hilo la dawa, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Wa ulaika, na jamii ya waumini wenye sifa hizo, humul muflihun, hao ndio watafanikiwa duniani pao mpaka akhera. Hawa kweli waumini, hawa kweli walimpwekesha na walimwabudu Mola wao mmoja wa haki. Humul faizun, hao ndio watakaofaulu, watakaofuzu kwenye maisha yajayo.
Inna lillahi ibadan futana. Kuna mmoja katika wanawachuoni kasema, hapa duniani Allah anao waja wake wenye akili, wanatumia vizuri akili zao. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Inna lillahi ibadan futana, hakika Allah anao waja wake wenye akili. Talaqu dunya wa khafu lfitana, hii dunia wameipa talaka, wameiacha na wameogopa fitina zake. Wajua tukienda tofauti na Allah hatuna matokeo mazuri tunakokwenda. Na dunia ina mazingira ya utelezi utelezi na upotoshaji upotoshaji. Tukikosea hapa, tukiyakoroga, tumeharibu maisha yetu ya milele yasiyokuwa na mwisho. Kwa hiyo kuna watu wenye akili wanajua thamani ya dunia na muda wake mfupi ambao mara moja unaondoka, na wanajua thamani ya akhira ambayo ina maisha hayana mwisho. Wana prefer cha kudumu kuliko hiki cha muda. Kwa hiyo hiki cha muda ambacho kina ushawishi mwingi wamekipa talaka. Talaqu dunya, wameitaliki dunia. Wakhafu alfitana, wakaogopa fitina zake. Nadharu fiha, hawa waja wenye akili wameangalia katika dunia hii, wakapima vitu vyake. Falamma alimu annaha laysat lihayin watana, walipojua kwamba hii dunia kwa mtu anayejua thamani ya uhai si mahala pa kuishi, si mahala pa kung'ang'ania. Yani leo upo, kesho unaondoka. Unajiwekea mpango wako wa miaka 50 ijayo, wakati hujui kumbe siku zako za kuishi zimebaki 5 tu. Siku 5 unaondoka. Mipango yako na projekti zako za miaka mingi ijayo wanachukua warithi wako, wakipenda wataendeleza, hawakupenda na wao wana mipango yao mingine tofauti na yako. Hakuna aliyeondoka duniani kakamilisha aliyoyaratibu hapa. Kwa hiyo wenye akili wameiangalia dunia na thamani yake. Falamma alimu, walipojua annaha laysat lihayyin watana, hii dunia kwa mtu anayejua thamani ya uhai si mahala pa kung'ang'ania ukaona ndo penu umefika hapa, bado hujafika. Jaaluha lujjatan, walipojua haina thamani wameijalia hii dunia ni kama bahari yenye kina kirefu cha maji, wakajiona wako kwenye mkondo mbaya. Jaaluha lujjatan, dunia na mazingira yake wenye akili wameifanya kama ni bahari yenye kina kirefu, ina misukosuko mingi. Watakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, kwenye bahari hii mbaya wakajua safina au jahazi au chombo cha kuvukia kwenye bahari hii ni salihul a'mali, amali njema. Kwa hiyo wapo duniani wanatenda amali njema, ndio zitakazowavua kwenye bahari hii yenye mawimbi na maji yake ni kina kirefu, ukizama hutoki. Ni lugha hiyo, mwanawachuoni kaweka mfano huo. Inna lillahi ibadan futana, hakika Allah anao waja wenye akili, ni hao waumini watenda mema, waumini watendaji. Talaqu dunya, wameitaliki dunia. Wakhafu lfitana, na wakaogopa fitna zake. Nadharu fiha, walikagua katika dunia hii, wakaangalia mambo yake. Falamma alimu, walipojua annaha laysat lihayyin watana, hapa si mahala pa makazi kwa mtu anayejua maana na thamani ya uhai. Walipojua haina thamani dunia, jaaluha lujjatan, waliijalia hii dunia ni kama bahari yenye kina kirefu, bahari chafu. Watakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakafanya amali njema katika mazingira ya dunia hii ndiyo safina ya kuvukia salama kwenye hii bahari mbaya.
Kwa hiyo yupo duniani, lakini mtu anajituma kufanya yatakayomfaa akhera. Ana hakika kama si sasa hivi, halafu mie hapa naondoka, huko ninakokwenda kunahitaji matayarisho, na matayarisho ya huko yanatengenezwa hapa. Kwa hiyo hapa ndo mtu anapatumia kutengeneza akhera yake. Kama kuna maslahi muhimu, kwa sababu na wewe hapa ndo upo, unafanya kiasi ya haja tu ya maslahi yako muhimu ya hapa, lakini wekeza sana kwa maslahi yako ya kudumu kwenye umri usiokuwa na mwisho. Kwa hiyo wanaopenda mafanikio lazima wavae wasifu huo, ulaika wa ulaika humul muflihun, yani wa ulaika humul faizun, watakaokuwa wanajali dini yao, wakaamrisha yale yanayotakiwa na wakakataza yasiyotakiwa, hawa ndo watakaofanikiwa. Lakini watu hawayataki, na wewe mwenyewe mwenye imani huyataki, unawafata wasioyataka, unafanya wanayotaka wao, mpaka muda wako unakwisha, unawatumikia wao. Huwezi kuwa ni katika waliofanikiwa. Waltakum minkum ummatun, lazima wawepo watu kati yenu waumini, yad'una ila alkhairi, watakaolingania khairi, wailinganie dini, itangazwe, ipigiwe debe, watu wajue umuhimu wake. Wayamuruna bilma'rufi wayanhauna anil munkari, na hawa watu wayaamrishe yale yanayotakiwa ya kheri na wayakataze na kuyadhibiti yasiyotakiwa ya shari. Watakapofanya hivyo, jamii pana ya waumini kwa ujumla wao watakuwa wamefanikiwa, wamesalimika. Wala takunu, aya inayofuata, wala takunu, wala musiwe nyinyi waumini, yani wafuasi wa Mtume Muhammad. Wala takunu, wala musiwe nyinyi, kalladhina, kama wale watu ambao tafarraqu wakhtalafu, walipewa dini kama mlivyopewa nyinyi, waliletewa mtume kama ambavyo na nyinyi mmeletewa mtume. Mtume huyo alikuwa na kitabu cha muongozo kama ambavyo na nyinyi mmepewa kitabu. Hawakuwa na sababu ya kupotea au kukosea. Mtume wameletewa kitabu cha muongozo wanacho, Mola wao wanamjua, wamefahamishwa vizuri nani Mola wao wa kuabudiwa. Lakini vyote baada ya kuondoka mtume, wamemwachia mtume mwenyewe. Tafarraqu, walifarakana pamoja na kwamba ni watu wa dini moja. Wakhtalafu, na wakahitilafiana madhehebu, makundi mbalimbali, pamoja na kwamba ni watu ambao dini yao ni moja, mtume wao mmoja, kitabu chao kimoja. Nyinyi musiwe kama hao. Kumbuka huko nyuma aya 103 tumeambiwa wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, nyinyi waumini nyote shikamaneni na dini ya Allah wala msifarakane. Amri na katazo vimewekwa pamoja. Wakati ile moja tu wa'tasimu bihablillahi jamia ingetosha, shikamaneni nyote, lakini haikutosha, ikawekewa uzito zaidi, wala tafarraqu. Tena umoja huo ni lazima, ni wajibu wa lazima, wala msifarakane. Na hii nayo inatilia mkazo aya hii 105 ya sura ya 3, wala takunu kalladhina tafarraqu, nyinyi waumini Waislamu msiwe kama wale waliofarakana baada ya dini. Wakhtalafu, halafu wakajikuta hawako wamoja, wakahitilafiana, wamefanya makosa hayo. Min ba'di ma jaahumul bayinatu, baada ya kuwa ubainifu umeshawafikia, kitabu wanacho, mtume wanaye, Mungu wao mmoja, wanataka pepo moja, weshafahamishwa kila kitu, wakaja wakafanya tatizo hili, kosa hili, wamefarakana, wakahitilafiana, ile hitilafu ya kujiona sio wamoja, makundi tofauti, tena makundi hasimu yanayopingana. Nyinyi mmeambiwa msiende huko, someni kwa wenzenu walofanya kosa hili, halafu mjifunze wamepata faida gani, Wamesibiwa na nini baada ya kufanya hili kosa? Nyinyi msiende huko. Wala takunu kalladhina tafarraqu, wala nyinyi waumini msiwe kama wale waliofarakana, wakhtalafu, wakakhitilafiana, min ba'di ma jaahumul bayinatu, baada ya kuwajia ubainifu. Ni kitabu cha mwongozo na mtume aliyewasomea kitabu hicho. Yani Allah anasema la takunu kalyahudi wan nasara, nyinyi Waislamu msiwe kama walivyokuwa Mayahudi na Wakristo. La takunu, musiwe nyinyi kalyahudi wan nasara, kama makafiri watu wa kitabu. Dini zao zina asili ya kitabu au vitabu halali. Mitume wao ni mitume kweli, wametumwa na Allah, lakini halafu wakaja wakafanya makosa ambayo wamekatazwa na wao kama nyinyi mnavyokatazwa. Hawakusikia makatazo, wakafanya kile walichokatazwa. La takunu kalyahudi wan nasara, nyinyi msiwe kama Mayahudi na Manasara, msiwaige hawa watu. Hawa watu hamnazo, hawa watu fungu la kukosa. Alladhina, hawa ni watu ambao tafarraqu fi dini, wametengeneza farka kwenye dini. Nyinyi msije mkafanya kitu hicho. Wakhtalafu fihi, halafu wakakhitilafiana kwenye dini. Nyinyi msije mkafanya kosa hilo. Wamefarikiana na wakakhitilafiana bisababi ittibai lhawa, kwa sababu ya kufata matamanio ya nafsi. Watu wanatengeneza groups zao, halafu wanatengeneza na mifumo manahij, halafu kila watu kwenye ufundi wao na ubunifu wao wanajiona sisi tuko vizuri kuliko hawa wengine. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Hawa watu walikuwa na mitume, waliletewa vitabu, walisimamiwa vyema kwenye mazingira na maisha ya dini, lakini wakafanya makosa ya kuhitilafiana na kufarakana. Bisababi ittibai lhawa, kwa sababu ya kufuata matamanio ya nafsi. Akili zao waliziona zina thamani kuliko kusoma maandiko na wakayafanyia kazi. Wamefanya kosa hili la kuendekeza akili zao, min ba'di ma jaatuhumul bayinatu alwadihatu au alayatu alwadihatu, baada ya kwamba aya za Allah zilizo wazi wazi zinafahamika, wamezisoma, hawakutaka kuzifanyia kazi, wakabuni vingine kwa akili zao. Hivyo ndo vilivyowatoa katika utaratibu. Aya za wazi wamesomewa, wakazifahamu, halafu wakaendekeza akili zao, wakabuni vingine kwa mujibu wa akili zao za kuzaliwa. Na waliofanya makosa haya kwenye dini hizo ni viongozi wao, wale wataalamu wao wa dini wanaosoma hivyo vitabu, wakatengeneza makundi, kwa sababu kila mmoja anataka aweree kwenye eneo lake. Katengeneza makundi, kila kundi lina kiongozi wake, sera zao tofauti, hawaivi chungu kimoja, hawawezi kukaa meza moja wakaongea. Nyinyi msije mkafanya hilo jambo. Wa ulaika, na watu wanaofanya kosa hili la kwamba dini wanayo wakafarakana kwenye dini, wakahitilafiana kwenye dini, wameambiwa washikamane wawe wamoja, wasifarakane, wao wakafarakana na wakahitilafiana wakawa sio wamoja, wamefanya kinyume nyume kabisa. Wameambiwa na wao kama mnavyoambiwa, waatasimu wala tafarraku, lakini the opposite the case, wakafanya jambo tofauti. Kwa hiyo wanaofanya kosa hili walikuwa chini ya uongozi mmoja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wameletewa mtume mmoja, wakafanya tofauti na walivyofundishwa. Kwa hiyo wanaofanya kosa hili, wa ulaika lahum adhabun adhimun, wenye kufanya kosa hili wanapata adhabu kubwa, adhabu kubwa mbele ya Allah.
Una create divergence wakati watu waliambiwa wawekwe katika kundi moja, wewe unatenga, unasema haiwezekani, unawagawa, unatengeneza makundi mengi, wewe ukajifanya ndo bingwa. Wenye kufanya hivi watu wako kwenye muongozo mmoja wakawagawa. Wa ulaika lahum adhabun adhimun, hawa ipo kwa ajili yao adhabu kubwa. Ni adhabu tu, yani lahum adhabun adhimun, watapata adhabu kubwa. Bisababi likhtilafi, kwa sababu ya kutengeneza khitilafu. Adhabun shadidun yauma alqiyama, ni adhabu kali watapata siku ya Kiyama kwa sababu ya kuwagawa watu, kuwafarakanisha watu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawaonya masahaba wake wale anaowatuma wakitoka mjini Madina wanakwenda kwenye miji mingine kulingania dini. Alikuwa anawaonya na mambo haya, anawaambia kallimu nasa biqadri imanihim au biqadri uqulihim, kuweni werevu mnapokwenda kuongea na watu, semeni na watu kwa mujibu wa akili zao. Yani wewe mwalimu kwa mfano, kwa sababu tu wewe ni mwalimu wa chuo kikuu, unasema huna uwezo wa kuzungumza na watu wa shule ya awali au wa shule ya msingi. Yani ndo hujui kusema nao, wakati na wewe umetoka huko huko. Unataka watu wa shule ya msingi uwape lecture zako za chuo kikuu, watakuelewa wapi? Ongea na watu kwa mujibu wa level yao ya ufahamu. Mnafahamu hivyo? Jishushe kidogo. Kama umekuja kutembelea shule ya nasari, basi kuna lugha zao wa kuongea na watoto wa level ile. Huwezi pale ukenda na theory zako za chuo kikuu huko ukawashushia pale, hawakuelewi. Na hawa watu walikuwa wametoka kwenye ujinga kwa muda mrefu, wanaabudu masanamu. Kwa sababu wewe Allah kakukirimu hidaya, una ujuzi kiasi fulani, ukatake wale wajinga ambao hata hawajajua cha msingi ukawatwishe ulicho nacho wewe kwa siku ya kwanza, hawakufahamu. Kuna mbinu itabidi lazima uzifahamu ya kwenda kusema na watu tobwe wasiojua kitu. Kwa hiyo Mtume alikuwa anawafundisha masahaba wake, kallimu nnasa biqadri uqulihim, nendeni mkaongee na watu kwa kiasi cha akili zao. Huyu nimwambie vipi? Nimuanze vipi? Unahitaji ufundi kusema na watu wakakufahamu, wakaridhika na wewe, halafu kama watakuwa na bidii wanaweza wakafika kule ulikotaka, lakini sio kwa siku ya kwanza. Juhudi itapita na siku ziende, uwatoe kiwango kimoja mpaka kiwango chengine. Na halafu Mtume pia alikuwa anawaambia masahaba, yasiru wala tuasiru, warahisishieni watu, msiwafanyie ugumu. Yani msende kwa watu mkakaa nao kwenye mazingira mpaka wakaona dini hii ngumu. Sio ngumu dini yetu, dini nyepesi tu, inakubaliana na maumbile ya mtu. Yasiru, waonyesheni wepesi watu, warahisishieni. Wala tuasiru, msende kuwapa watu mambo mpaka dini wakaiona nzito, ngumu, siwezi. Ni maarifa yanahitajika. Pia anawaambia wabashiru, wapeni watu moyo. Wala tunafiru, msiwavunje moyo. Wapeni watu moyo, ongeni nao lugha ya kuwapa moyo. Utakavyokwenda wewe na imani yako na ushafanya ibada, Allah akakukuza kwenye level fulani, tofauti na huyo unayekwenda kumkuta hilo jambo ndo unamuanzia wewe kumwambia. Kuwa na werevu wa kusema na kila aina ya mtu, ndiyo eh? Kwa hiyo kosa kuwagawa watu. Mtume alikuwa anawaambia msiwagawe watu, wawekeni wawe wamoja.
Warahisishieni watu, msiwafanyie ugumu. Yani hii dini waione ni nyepesi, wasomesheni kwa mtindo ambao wataona kumbe ni nyepesi tu, haina shida. Wanazoea taratibu mpaka watafikia viwango vya juu mlivyofikia nyinyi. Na wabashirieni, yani mnawapa moyo, muwape tamaa, uko vizuri, unaweza, haina shida. Baada ya siku tatu hapa utakuwa hivi. Wala tunafiru, msiwavunje moyo tukasema hili mie siwezi, akakimbia hata na hiyo darasa siku ya kwanza tu asema siwezi mie kusoma. Mpe moyo. Kwa hiyo waliotengeneza hitilafu na wakatengeneza farka, watu wakafarakana, wanapata adhabu kubwa, kwa sababu walichokifanya ni bidhaa mbovu. Hayo ndo ambayo Allah kakataza, wao ndo wameyafanya, watapata adhabu kubwa. Lakini adhabu hiyo huipati leo hapa duniani. Allah anasema hayo, ahadi hiyo, adhabu hiyo, yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, mtakuja kuiona hiyo siku ikifika, siku ambayo watu watakapotoka makaburini mwao, wengine watakuwa nyuso zao ni nyeusi, na wengine watatoka makaburini mwao nyuso zao ni nyeupe zinang'ara. Wujuhu yaumaidhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhu yaumaidhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Leo utakuwa na sura yako hiyo hiyo handsome, kwa sababu unajua kuoga, unajua mwenyewe kuchanganya lotion zako, ukatupia pamba za nguvu, ukaonekana mtanashati mzuri. Halafu uzuri wako unaenda kupiga pombe, unazini, unafanya kila balaa unalolitaka, mzuri. Na Allah neema pesa kakupa, jivuruge tu, unakufa na uzuri wako. Lakini baada ya kuondoka hapa ukakaa barzakhi, siku ukitoka kutakuwa na alama maalum kwa ajili yako. Wanatoka watu makaburini, wujuhu yaumaidhin musfira. Kuna watu wengine nyuso zao zitakuwa zinamemetuka, zinang'ara yani. Dhahikatun mustabshira, ukiwaona pahala popote wanatabasamu, wamechangamka. Wa wujuhu yaumaidhin alaiha ghabara, lakini siku hiyo hiyo kuna nyuso za watu wengine zitakuwa zina vumbi juu yake, kama anatoka kwenye mgodi wa mkaa wa mawe. Tarhaquha qatara, watakuwa wamefunikwa na kiza, yani kama akatupiwa kipande cha usiku wa kiza. Allah anasema kaannama ughshiyat wujuhuhum qit'an min al-layli muzlima, nyuso zao utafikiri zimetupiwa kipande cha usiku wa kiza. Huchanganyi vizuri kumuona ukamtofautisha, huyu ndo nani? Nani hawa wanaotoka na nyuso nyeusi? Ulaika humul kafaratu alfajara. Hii ni timu ya watu ambao yale ya Allah waliyakataa duniani, waliyakufuru. Halafu matendo yao ilikuwa ni fujur alfajara, wametenda maovu. Yale aliyoambiwa usifanye ilikuwa ndo hobi yake, ndo starehe yake duniani, kafanya mpaka muda umeisha, kafa nayo. Yale aliyoambiwa fanya, kayaona haya yamepitwa na wakati, upuuzi mtupu, kayaacha. Anakwenda uso wake hauonekani vizuri, ni alama yake kwamba huyu ni mkorofi. Kwa hiyo hiyo adhabu mnayoahidiwa haitoonekana hapa leo Unguja yenu au Bongo Land au wapi. Hapa mtakuwa mko vizuri tu, maisha yanaenda, mko na raha zenu sawa sawa. Lakini siku mtakapokuja kuona haya, yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ni ile siku ambayo watu watatofautishwa kwa sababu ya makosa yao au mema yao, kwa kupewa alama maalum. Kila mtu atakuwa ana alama yake ya kumtambulisha huyu ni nani. Kwa hiyo malaika watakuwa wanawafahamu Watakapopewa maagizo, chukueni watu fulani, wawekeni mahala fulani, wanawafahamu kwa alama zao. Kwenye Suratul Rahmani Allah amesema, fayaumaidhin, siku hiyo mtakaporudi kwa Mola wenu, la yusalu an dhambihi insun wala jan, hahojiwi mtu yoyote wala jini yoyote kuhusu makosa yake. Wakasumbuka malaika ambao ndo watumishi wa Allah kuwahoji watu, kuwachukua maelezo, haya, we ulikuwa nani, ulifanya nini? Hakuna usumbufu huo, mambo yote yamesharekebishwa. La yusalu an dhambihi, hatoulizwa kuhusu makosa yake, insun wala jannun, binadamu yoyote wala jini yoyote hahojiwi kuhusu ulifanya nini. Yurafu lmujrimuna bisimahum, watu waliofanya jarima duniani, waloishi wakitenda makosa, watakuwa wana alama zao za kuwatambulisha. Yurafu lmujrimuna, watajulikanwa waliofanya makosa, bisimahum, kwa alama zao watakazokuwa nazo siku hiyo. Kwa hiyo ile alama inamtambulisha huyu ni nani, alikuwa ni mtu wa amali gani. Fayukhadhu binnawasi wal aqdami, simply wanachukuliwa na malaika kwa kutumia utosi na nyayo zao mbili, wanapelekwa kunakohusika. Kwa hiyo watu wakitoka makaburini wakikusanywa kwenye uwanja wa mahshar, watakuwa wana alama zao. Maagizo yote yatakayotoka, shughulikieni watu fulani, wapelekeni mahala fulani, wachungeni, waelekezeni huku. Watendaji wanaopewa maagizo watakuwa wanajua mambo yote yako sorted out, isharahisishwa. Sasa siku watakayopewa adhabu hiyo waliotenda kinyume na walivyoambiwa, yauma tabyadu wujuhun wataswadu wujuh, watakuja kuiona adhabu yao siku ambayo watu wengine watakuwa wana nyuso nyeusi na wengine watakuwa wana nyuso nyeupe. Yauma tabyadu wujuhun, siku ambayo kuna nyuso zitakuwa nyeupe, wataswaddu wujuhun, na kuna nyuso zitakuwa nyeusi. Yani yauma alqiyamati, hiyo ni siku ya Kiyama. Tabidu wujuhul mu'minin, nyuso za waumini zitakuwa ni nyeupe, sio weupe wa uso tu, na alama nyingine za kuwatofautisha, kwa sababu waumini ni wengi, wamefanya kheri tofauti, amali zao tofauti. Kwa hiyo kuna alama za kila mtu, kila aina fulani ya watu kuna alama ya kuwatambulisha. Lakini kwa ujumla, generally, tabidu wujuhul mu'minina bil imani wat taa, nyuso za waumini zitakuwa ni nyeupe kwa sababu ya imani yao iliyoambatishwa na utiifu. Walimtii Allah kwenye aliyoyaagiza. Shikamaneni, walishikamana. Amrisheni mema, waliamrisha mema. Katazeni mabaya, walikataza mabaya. Muabudini Mola wenu mpaka mfikwe na mauti, wakafanya hivyo. Waabud rabbaka hata yaatiyaka alyaqin. Mtu kafanya hivyo, kajitahidi. Kwa hiyo anakwenda kuona tija ya kazi yake siku hiyo. Waumini watajulikanwa siku ya Kiyama, nyuso zao zitakuwa zinang'ara nyeupe, bil imani wa taa. Sababu ya kupata alama hiyo ya kung'ara nyuso ni imani yao iliyoambatishwa na utiifu. Allah atuwezeshe na sisi kuwa ni waumini watiifu. Wataswadu wujuhul kafirin, na zitakuwa ni nyeusi nyuso za makafiri, bil kufri wal maasi. Kitakachotia weusi kwenye nyuso zao ni kule kwenda kinyume na wanayoambiwa, ni kukufuru. Kukufuru ni kukataa. Swali hata akikuswali. Usiibe, anasema nitakufa masikini, anaiba chake chake na cha wenziwe chake, mpaka anakufa yuko hivyo. Ni mpinzani mpinzani tu, ni mtu wa kufanya tofauti tofauti tu. Kwa hiyo kukufuru kwake na kufanya sivyo alivyoagizwa, uso wake unapata weusi hivyo taratibu, utakwenda kuonekana huko siku ya Kiyama, huyu mtu siye. Allah akafafanua maana ya kuwa na nyuso nyeusi na nyuso nyeupe. Fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum, Ama hawa ambao watakuwa nyuso zao ni nyeusi, sio weusi huu wa rangi ya Kiafrika, sote uelewe, hata kama atakuwa ni mweupe kama joya, siku hiyo anakuwa ni mweusi uso wake. Fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum, ama hawa ambao nyuso zao zitakuwa ni nyeusi, malaika watakuwa wanawauliza akafartum baada imanikum, nyinyi ndo wale ambao mlikuwa na imani halafu mkaiona si kitu cha maana mkaikana imani yenu, eh? Ndo kama hao watu wa kitabu, si wapumbavu, walikuwa wanayo dini, wameishi maisha ya wahai kwa muda mrefu, wana mtume, wana kitabu, kila kitu wametupilia mbali. Hawaishi kwa mujibu wa maagizo ya kitabu wala hawafuati maagizo au mafundisho ya mtume yoyote katika mitume wa Allah. Kwa hiyo uso unakuwa ni mweusi na anaulizwa akafartum baada imanikum. Hadha tafsilun li ahwali alfariqaini. Maneno haya ya aya hii tunayoisoma sasa ni differentiation, tunatofautishiwa baina ya hayo makundi mawili. Kwa nini hawa wana nyuso nyeusi na hawa wengine wana nyuso nyeupe? Kwa nini hawa wanang'ara, hawa kama wana vumbi usoni? Ilikuwaje? Hadha tafsilun li ahwali alfariqaini baada alijmali. Hii ni tafsiri, upambanuzi, ni utofautishaji baina ya hali za haya makundi mawili baada ya kuzungumzwa kwa ujumla. Generally imezungumzwa yauma tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuh. Kuna siku inakuja nyuso nyingine zitakuwa nyeupe na nyuso nyingine zinakuwa nyeusi. Sasa kwa nini nyeupe na kwa nini nyeusi? Ndio hii tafsiri yake. Walmaana, maana yake, amma ahlu nari, ama watu wa motoni. Leo hapa mtu akiambiwa habari ya moto haamini, anacheka, anasema sawa, wewe ukishakaa peponi kwako si kuna mashamba huko, basi ukitaka kuchoma mahindi yako usije ukaniomba mie moto. Maana Yesu ndio yuko motoni na wewe utahitaji moto. Yani afanya istihzai, kejeli. Sasa ama ahlu nari, ama watu wa motoni, alladhina swaddat wujuhuhum, ambao nyuso zao kabla hawajaingia huko motoni wana alama ya kuwa na nyuso nyeusi. Fayuqalu lahum, hawa watakuwa wanaambiwa, malaika watakuwa wanawauliza, ala sabili tawbihi, kwa njia ya kuwabeza. Sio wanawauliza kuwa hawajui ndo wanataka wajue, ni kuwabeza tu. Wanawauliza akafartum baada imanikum, nyinyi ndo wale ambao mlikuwa na imani yenu vyema alafu mkaikana imani yenu, eh? Mmekufuru baada ya kuwa na imani, eh? Yani baada ma wadahat lakumul ayatu wadalail, mmefanya kufuru wakati aya za Allah zilikufikieni, dalili, hoja mmepewa, kila kitu mlikuwa mnafahamu, lakini mkafanya maamuzi magumu kusema a, haya ya akhera yako mbali, ponda mali kwanza, kufa kwaja. Ukaona ustarehe kwanza na dunia yako, alafu dunia ikakulewesha ikakudanganya mpaka ukaondoka vibaya. Nyinyi ndo mlofanya uzembe huu, mmelinganiwa imani, imani mkaifahamu, vitabu mmesoma, habari za huku mliambiwa mapema, vyote mkadisregard. Ndo nyie. Fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, basi onjeni adhabu kwa sababu ya kukufuru kwenu. Yani ndo wanachukuliwa na malaika, wanamwambia hivyo, wanampeleka kwenye adhabu, wanaambia fadhuqul adhaba, onjeni adhabu bima kuntum takfurun, kwa sababu ya kukufuru kwenu. Yani dhuqul adhaba shadida bisababi kufrikum, onjeni adhabu kali hii kwa sababu ya kukufuru kwenu. Mlishaambiwa lakini mmedharau. Mmeambiwa ogopeni moto, mkacheka, mkaona hii kitu si kweli, tunadanganywa.
Basi ukafiri wenu, yani kule kupinga kwenu, matokeo yake ni haya, leo mnaingia humu. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, na ama wale ambao nyuso zao zitakuwa ni nyeupe siku hiyo, bimaana wa amma suadau labraru, ama watu wema waliofanikiwa, alladhina biyaddat wujuhuhum, ambao nyuso zao zimekuwa nyeupe, biamalihim salihati, kwa sababu ya amali zao njema, wamefanya vizuri mashallah, walichoamrishwa walitekeleza, walichokatazwa walijitahidi kujizuia, ijapokuwa kinafanywa na wengi wanafurahika nacho duniani. Wao walijinyima kwa kumwogopa Allah, hawakufanya starehe za dunia kwa kumwogopa Allah, na walifanya amali njema japokuwa walizidharau wengine pia kwa kumwogopa Allah. Hawa nyuso zao zitakaokuwa nyeupe, fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, hawa ndio watakaoishia kwenye rehma za Allah, bimaana wanaenda peponi, na huko peponi wanaenda kukaa milele. Hayo ndo maisha ambayo hayana mwisho, ni raha tupu na neema tele. Fahum fil jannati mukhalladuna, hawa wenye nyuso nyeupe wanaishia kwenye maisha ya milele peponi, na watakaa peponi milele. Allahumma ja'alna minhum. La yukhrajuna minha abadan, hawatotolewa humo katu. Hayo ndo maisha yao ya kudumu. Wamesema wanawachuoni, khuliqa linsanu lilabadi, mwanadamu ameumbwa ni kiumbe wa kubaki milele. Wewe madamu ushaumbwa, wewe hujapotea mbele ya Allah, wewe upo. Wa innamal ana, lakini sasa hivi kwa binadamu, yuathiruhu atwarun, kinachomwathiri binadamu ni zile stages alizopangiwa kupita. Iliumbwa roho yako zamani, alipoumbwa Adam tu roho zote ziliumbwa za binadamu wanaopaswa kuja duniani. Na wewe madamu ushakuja, na wewe roho yako ilikuwepo. Stage ya pili ni pale ambapo ulikuwa ni mimba tumboni kwa mama, ukaumbwa mwili wako tumboni kwa mama, ile roho yako ikaingizwa kwenye ule mwili, ukawa ni kiumbe hai, ushapatikana. Umekuja hapa mchanga, unakuja hapa unakuwa, unalelewa, unaongeza maarifa kwa elimu, unamiliki, unafanya hichi na kile, amali zako zinahifadhiwa. Stage nyingine hiyo. Muda wa kukaa hapa unajulikana, ukimalizika unaondoka kwa kifo. Bado hujapotea, ni stages tu hizo unapita. Unakaa barzakhi, kaburini. Hata hao wa mwanzo kina baba yetu Adam wako barzakhi mpaka leo. Dunia inaendelea. Na wewe baada ya kufa haijulikani dunia itaendelea kuwepo kwa miaka mingapi. Utakaa barzakhi muda mrefu. Hujapotea bado. Muda wake dunia ukisha, Allah ataondosha kila kitu kilichokuwa kiko kwenye masharti ya muda, on temporary terms. Akileta hivyo vya kudumu, na sisi tukifufuliwa tena ndo tutahesabiwa kwa yale ambayo duniani tulifanya. Stage nyingine hiyo. Ukiondoka hapo baada ya hisabu, ndo unaenda kwenye maisha yako ya milele, aidha peponi au motoni, ulikotayarisha mwenyewe. Ndo wewe, haumbu mwingine, ndo wewe na mie. Yani hivi hivi unavyojiona, ukiamka hapo kaburini unayakumbuka yote ulioyafanya huko nyuma. Kwa hiyo huko peponi au motoni ndo kwenye kituo cha mwisho cha safari yetu ndefu hii. Huko ndo kuna maisha hayana mwisho ya milele. Kwa hiyo binadamu akishaumbwa ndo yupo mbele ya Allah, hapotei. Na anasema atawakusanya wote, hatompoteza hata mmoja. Sisi tulokuja duniani tutarudi sote, hapotei hata mmoja. Kwa hiyo safari yetu ni ndefu, inahitaji maandalizi. Watakaokuwa na nyuso nyeusi ni kwamba waliletewa hidaya wakaipuuza, walikufuru baada ya imani yao. Na watakaokuwa na nyuso nyeupe ni ambao waliishi maisha ya imani na taa, walichotakiwa ndicho walichotekeleza. Tilka ayatullahi, hizo ndo aya za Allah kwa yule anayeziamini. Tilka ayatullahi, hizo ndo aya za Allah. Natluha alaika bilhaqi, tunakusomea kwa haki. Yani si habari ya sadiki ukipenda, huu ndo ukweli wenyewe. Wama Allahu yuridu dhulman lilalamin, Na usisikie kuna moto watu wataadhibiwa ukaona Allah kawachukia na wadhulumu. Wama Allahu yuridu dhulma lilalamin, Allah hajakusudia dhulma kwa viumbe wake, anawapenda wote viumbe wake. Wa huwa alghafuru alwadud, Allah ni mwenye kusamehe wenye kukosea. Sasa wewe unaambiwa bana, madamu umekosea tubu basi, acha hiyo tabia, usije ukafa hivyo. Ubembelezwe mara ngapi mpaka unakufa wewe na mambo yako hujataka kuacha, na habari ushapewa hizi, ukifa hivyo nitakuadhibu. Tena Allah akakudhulumu, hujadhulumiwa. Time ya kutosha umepewa, lakini hukutaka kuitumia vizuri. Ndio maana Allah kamalizia akafungia maneno yake hapa, ingawaje mnaona yanatisha, kuna watu watatiwa motoni, watafanya hivi. Tilka ayatullahi, hizo ndo aya za Allah, Mola wenu ndo anaongea hivyo. Natluha alaika bilhaqi, tunakusomea hizi aya kwa haki. Wama Allahu yuridu dhulman lilalamin, Allah hana ajenda ya kuwadhulumu viumbe. Hao watakaoadhibiwa hawajadhulumiwa, wanastahiki. Hayo mazingira wameyatengeneza wenyewe. Hadhihi ayatullahi, hizi ndiyo aya za Allah. Natluha alaika ya Muhammadun, tunakusomea ewe Muhammad, ndo kiongozi wa umma wako huu, uwafikishie watu wako. Hala kauniha mutalabisatun bilhaqi, aya tunazokusomea zimefungamana na haki, ni ukweli mtupu. Hichi kinachoongelewa ndiyo ukweli wenyewe. Hapa tukuja habari tofauti, sio kwamba hapa labda wanatishwa tu, wanatishwa halafu hayo mambo hakuna. Hizo ndo aya za Allah, ni haki tupu inayoongelewa hapo. Wama Allahu yuridu dhulman lilalamin, na Allah kwa kusema atawaadhibu watu hana ajenda ya kuwadhulumu viumbe wake. Anayekwenda kuadhibiwa kataka mwenyewe, kamwabudu shaitani badala ya Rahmani, na Allah atakwenda kuhoji masuala yote hayo. Alam ahadi ilaikum ya bani Adam, si nilikuagizeni nyinyi binadamu, alla taabudu shaitana, nikakwambieni msimtumikie shetani anavyokushawishini, achaneni naye. Innahu lakum aduwwun mubin, huyu shaitani kwenu ni adui wa wazi. Wa anibuduni, badala ya kumwabudu shaitani nilikwambieni muishi maisha ya kuniabudu mimi duniani. Hadha siratun mustaqim, kuniabudu mimi muumba ndo njia iliyonyooka. Wewe ujijue ni kiumbe, umfahamu muumba wako, uishi maisha ya muamala baina yako na yeye. Hadha siratun mustaqim, hii ndo njia iliyonyooka. Walaqad adalla minkum jibillan kathira, tumekusomeeni visa vya waliopita. Shaitani kawapoteza generation na generation, vizazi vingi vya watu nyuma yenu huko vimeangamia, na mmesomewa nyinyi kwenye vitabu vyenu. Afalam takunu taqilun, hivi mkisomewa mlikuwa hamna akili, amfahamu? Ndo aya za haki hizi. Hivi ukisomewa hufahamu, halafu unaenda kule kule ulikokatazwa. Hadhihi jahannam, hakuna chengine mbadala, moto huu hapa. Hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun, muliambiwa mkifanya mistake mkafa nayo mtaadhibiwa motoni. Kwa hiyo moto mlioahidiwa ndo huu, ingieni. Islauha alyawma bima kuntum takfurun, ingieni kwenye moto kwa sababu mlifanya tofauti na mlivyotakiwa kufanya, mlikufuru badala ya kuamini. Wama Allahu yuridu dhulman lilalamin, Allah hana ajenda ya kuwadhulumu viumbe. Taarifa hizi anazozitoa ni za kweli, anayeamini ataona maslahi yake, asiyeamini pia na yeye atakuja kukuta matokeo yake. Kutokana na muda, inshallah tufikie hapo, tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo, ila labda nirudie haraka haraka tafsiri ya neno kwa neno. Waltakum minkum ummatun, wanatakiwa wawepo miongoni mwenu timu ya watu watakaoongoza jamii yao ya waumini kwa muongozo wa Muumba.
Watu hawa yaduuna ila alkhairi, wasimamie da'wa, wawalinganie wenzao, wawahamasishe wenzao kwenye dini, ndo kheri yenyewe hiyo. Wayamuruna bilmarufi, wayaamrishe yale mema aliyoyataka Mola Muumba. Wayanhauna anil munkar, na wayadhibiti yale maovu aliyoyakataza Mola Muumba. Wa ulaika humul muflihun, jamii itakayosimamiwa hivi, hiyo ndo jamii ya watu watakaofanikiwa. Sasa sisi tunaenda tu kama ng'ombe wasiomchunga, kila mtu kiongozi wa nafsi yake mwenyewe, hatuwezi kufanikiwa. Wala takunu, wala musiwe kalladhina tafarraqu, kama wale wenzenu ambao wamefarikiana, wakhtalafu, wakakhitilafiana, min ba'di ma jaahumul bayinatu, baada ya kuletewa ubainifu, wameletewa mtume, kapewa kitabu, wakafahamishwa kheri na shari, kila kitu wakaelewa, halafu wakaja wakakhitilafiana na wakafarakana. Nyinyi msiwe kama hao. Wa ulaika lahum adhabun adhim, hao walofanya kosa hilo ipo adhabu kubwa kwa ajili yao. Lakini sio leo hapa duniani, adhabu yao itakuja kuonekanwa yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ambayo nyuso nyingine zitakuwa nyeupe na nyuso nyingine zitakuwa nyeusi. Fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum, ama wale ambao nyuso zao zitakuwa ni nyeusi, akafartum baada imanikum, wataulizwa kwa kejeli, nyinyi ndo wale mliokufuru baada ya imani yenu, mlikuwa Waislamu alafu mkajisilimua, ndiyo. Fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, leo basi onjeni adhabu, mnaingia huku motoni kwa sababu ya kukufuru kwenu, mlichoagizwa mmekataa, basi ingieni huku motoni. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, na ama hawa ambao nyuso zao zitakuwa ni nyeupe, fa fi rahmatillahi, hawa ndo wataenda kwenye rehma za Allah peponi. Hum fiha khalidun, na wao huko wataenda kukaa milele. Tilka ayatullahi, hizo ndo aya za Allah. Aya za Allah zinaongea kama hivi, natluha alaika bilhaqi, tunakusomea kwa haki. Wama Allahu yuridu dhulman lilalamin, Allah hana ajenda ya kuwadhulumu viumbe wake, lakini viumbe wanajidhulumu wenyewe. Wama dhalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun, Allah anasema hatujawadhulumu sisi, lakini wamejidhulumu wenyewe. Wallahu a'lamu. Ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.